Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin khatamun nabiyyin rahmatun lil alamin Abil Qasim Mustafa Muhammad. Saleni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Wakati wote akitaja Mtume tunasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, kwa sababu ndiyo baraka na ndiyo fadhila, na fadhila za kumsalia Mtume nafikiri mmeshaambiwa na mnajua ni faida kubwa sana. Madhambi yetu anafutwa, Mtume wetu anatungojea tufike huko atupokee, kwa mambo mengi kwa ajili ya mtume wetu. Msalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika hapa sehemu inaitwa Chemchem kwa nia ya kutaka kupata fadhila za Mwenyezi Mungu na kuonana na nyinyi na pia kuja kuifungua hii kisima ambayo imechimbwa. Ni imeshafika siku ya kukabidhiana. Kwa hivyo tumesema tuje hapa kwa sababu tulikuwa tuna msafara mawili, moja hapa na ya pili pale
Mzambarano.
Mzambarauni. Kwa hivyo hapa tuko kwenye Chemchem. Hii kisima kimefadhiliwa na familia ya Akbar Kaniz Mauji na familia yao, ambao nilipowaambia kwamba tunakwenda kufanya ufunguzi, kwa hivyo amekupatieni salamu sana na anasema msahau kwenye dua zenu inshallah. Na wote wale waliochangia katika hafla hii ya kuja hapa, Mwenyezi Mungu kila mtu inshallah amlipe kheri hapa duniani na kesho akhera inshallah. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa kabidhi hii kisima, lakini kuna sharti moja miwili, ni kwamba muitunze maji. Ni muhimu, kama mnavyojua watu wana shida ya maji na maji ndio uhai. Kwa hivyo muitumie maji. Kama mtakuwa mnaweka kamati ya maji itakuwa ni vizuri, hiyo inaangaliwa, pampu ikiharibika, jenereta ikiharibika, mnaweza mkayatengeneza mkaendeleza vizuri. Lakini muhimu ni kwamba maji wapate binadamu, wanyama, mimea, bila kuchagua rangi au kabila inshallah. Tuko katika siku za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, mazazi yake ni kwamba Mwenyezi Mungu ametuletea sisi mtu kiongozi wetu mbora kuliko wabora wote duniani. Kwa hivyo sisi lazima tuwe tunamfuata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naamini kwamba mmefanya maulidi au bado mtafanya, lakini ni kumkumbuka sana mtume wetu kwa kazi nzuri aliyotufanyia. Ameweza kutuweka sisi leo Waislamu tukawa tumekaa kama hivi, tumekaa wamoja, tunapendana. Tukiangalia zama za nyuma, angalieni kina Abu Dhar Ghaffar, mkiangalia kina Bilal Habashi, mkiangalia kina Maitham Tammar, mkiangalia masahaba chungu nzima. Bilal alikuwa ni Mwafrika na alipata mateso mengi sana mpaka yeye amekuwa ndio muadhini mkubwa sana, lakini kwanza aliteseka sana kwa ajili ya kupata Uislamu. Wale watu waliokuwa makafiri, wale watu ambao walikuwa hawana dini, watu walikuwa hawajui, walikuwa mabedui, walikuwa wanawatesa sana. Na Bilal, mkisikia historia yake kwamba aliteswa, alikuwa anatupwa chini, anawekewa matofali kwenye mwili wake ili asiweze kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Lakini yeye alikuwa anasema ahad ahad, yani Mungu ni mmoja. Kabla mtume hajatangaza Uislamu aliteswa sana, lakini baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutangaza Uislamu, watu wote wakawa wamemfuata la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo sisi hapa tumepata Uislamu kwa urahisi sana, bila kuteswa, bila kupata matatizo yoyote. Kwa hivyo sasa tuitumie vizuri na tuifanyie kazi. Mtume wetu alikuwa na nini sifa nyingi sana. Nani atanipa sifa moja katika nyinyi wanafunzi? Mtume wetu alikuwa na sifa gani moja ambayo mnaweza mkaniambia? Sifa yake ilikuwa nini?
Mpole.
Mpole. Aha.
Mkarimu.
Na Qur'ani.
Naam.
Qur'ani.
Sifa yake ilikuwa Qur'an.
Qur'ani.
Ndio sifa yake ya Mtume
Muhammad sallallahu
sallallahu alaihi wasallam. Aha. Sifa za Mtume mnasoma kila siku kwenye barzanje, mnasomeshwa na mashehe. Kwanza Mtume ameteremshiwa Qur'an. Lau anzalna hadha alquran ala jabalin, ingeteremshwa jabali, hii jabali ingekuwa kama pamba inapepesuka, lakini imeteremshwa kwenye kifua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kutuongoza sisi. Ni katiba yetu, Nitaingia ndani niangalie Qurani mnaiweka vipi. Nimetembea misikiti mingi sana, watu Qurani wanaiweka zimepasuka, zinawekwa tundu, zinazibwa, ndege asiingie, zinazibwa makaratasi ya Qurani yalikuwa yamepasuka. Yanasikitisha sana. Kwa hivyo chungeni Qurani. Mtume wetu alikuwa mwenye nuru, mwenye baraka, alikuwa anawaponyesha wagonjwa mengi sana, lakini sifa zaidi ya zaidi ni kwamba tukitizama alikuwa ni mwaminifu, al-amin, na alikuwa as-siddiq, na alikuwa mkweli. Kwa sasa sisi tufuate mwenendo wake, tuwe wa kweli na tuwe tunampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake na Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam, tuwapende na tuwe wa kweli. Kwa generator kama iko umeme hapa, basi mtaangalia luku ili watu wasikose maji na jirani wapewe maji, waliokuwa mbali wakaribishwe wapewe bila tatizo yote. Kwa hivyo baada ya kusema haya, nawashukuruni sana. Tunataka tuwaombee marehemu wote waliofariki, Mwenyezi Mungu awalaze mahala pema. Tusome Al-Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin.
Sheikh Hassan, njoo tuombe dua leo.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إنا نسألك العافية، عافية الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك اليسر بعد العسر، والفرج بعد الكرب، والرخاء بعد شدة.
آمين. آمين. آمين.
اللهم ما بنا من نعمة فمنك.
آمين.
لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بفضله سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب.
السلام على المرسلين والحمد لله.